Kura hawa, si ndio? Swali letu la pili, umedhamiria kupiga kura mwakani wa uchaguzi? Ninarudia, umedhamiria kupiga kura uchaguzi mwakani? Oh, perfect. Swali letu la tatu, unajua tofauti ya taarifa potofu na taarifa ya kweli? Una uhakika? Una uhakika unajua tofauti? Hapana, eh? Okay. Swali letu la nne, unaiona mitandao ya kijamii kama sehemu sahihi ya kutoa taarifa za kimaendeleo wakati wa uchaguzi? Mbona wengine hamjibu? Ndiyo, eh? Swali la mwisho, hapo ulipokaa, nafahamu na mitandao ya kijamii, hata kama kuna baadhi yenu mmesema hamna data. Uzuri wa wanafunzi wa chuo wanakuwa hawana data wakati huo, haina maana hawana data wakati wote. Wakiwa na nia wanaweka data, si ndio? Swali langu la mwisho, unajisikia uko huru kutoa maoni yako kipindi cha uchaguzi yanayohusiana na maendeleo? Sasa mnisaidie tujibu kwa pamoja, itatusaidia. Ni ile kwa sababu inayo dominate response ina indicate kwamba ni majority ama minority, which is very important. Kwa hiyo ninarudia tena swali. Wakati wa uchaguzi katika mitandao ya kijamii unajisikia upo huru kutoa maoni ya kimaendeleo kuhusiana na chaguzi mitandao ya kijamii? Asante, nimemaliza. Nimeuliza haya maswali, mnaoona wamekaa hapa ni watu ambao wamefanya katika sekta mbalimbali. Hizo sekta zao zote zinagusa vijana kwa namna moja ama nyingine. Kaka Mari pale yule ni strategic communication. Yaani yeye anajua jinsi gani ana vitu vingi sana. Nachagua strategic communication kwa sababu mazungumzo yatakuwa yanaendelea leo hapa yatakuwa yanakuwa drawn zaidi kutoka katika eneo hilo. Tuna dada Abela ambaye yeye ni mtaalam wa masuala ya vijana na maendeleo. Na tuna kaka Tony hapa, yeye ni mtaalamu wa masuala ya media. Na wote hawa huwa wanaangalia vijana kwa namna moja ama nyingine. Ni kwa nini wako hapa? Ajenda yetu hapa tunasema swala la ubunifu, siku ya uhuru na ubunifu. Haya maongezi, kwanza tuwapongeze The Chanzo kwa kuandaa huu mkutano, nimefurahi sana, hebu tuwapigie makofi. Nimeshiriki katika makongamano mengi, nimesikia watu wengi wakiongea mambo mengi, lakini siku zote ukija katika sehemu kama hizi unajifunza. Wale panelists waliokuwepo awali, pamoja na kwamba mimi ni mtaalamu, nipo katika hii sekta muda mrefu, bado kuna vitu nimejifunza. Ninaomba nikusihi, kama utaondoka na ukatoka mtupu leo, kuna changamoto, itabidi uwe una ubunifu na uwezo wa kufikiria. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa leo wapo hapa ili tujadili, tuweze kufungua, tuunganishe yale ambayo mnayafahamu, kile kilichopo na malengo makuu ya kuhakikisha kwamba kijana wa leo anaweza akawa ni mtu mtendaji na mbunifu mkuu katika maeneo ya kidijitali. Session yetu itajikita zaidi katika ubunifu katika majukwaa ya kidijitali, tukiangalia maeneo matatu. Tunaangalia ushiriki, yani ushiriki wetu katika mitandao ya kijamii, tunaangalia uchaguzi wenyewe kwa upana, uchaguzi na mitandao ya kijamii, alafu tunaangalia na masuala ya habari potofu. Nimeshindwa kuzigawa vizuri kwa sababu kwenye Kiingereza ukisema misinformation na disinformation inasaidia, inakuelewesha vizuri kwamba tofauti yake. Lakini kwa Kiswahili zote hizo inakuwa ni habari potofu. Inaweza isiwe ni uongo, lakini maybe imepotoshwa. Tuko pamoja? Nafurahi maswali ya awali yalionyesha wazi utayari wenu, na kwa kupendelea kabisa mimi nitaanza na dada Abela, kwa sababu dada Abela kazi zake kubwa sana amejikita nini ni agenda ambayo huwa anaichukua, anaenda nao bega kwa bega, wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ningependa kumuuliza maswali dada Abela kwamba anafikiri kwamba ni namna gani majukwaa ya kidijitali yanachagiza kijana wakati wa uchaguzi especially katika yeye kushiriki na kama yanamuinfluence positively ama negatively. Karibu sana.
Asante. Mambo? Na njaa? Ni nani amekaa hapa anajisikia yuko huru huru? Nani amekaa hapa anajihisi kama yuko mbunifu? Nani angetamani kufanya, yani unaamini kwamba wewe ni mbunifu, nikikuomba ufanye chochote utakifanya sasa hivi? Who is ready to do whatever it takes to be creative, kuwa mbunifu? Good. Sasa mimi naomba ruhusa ya kuiba kama dakika moja tu ya kuchangamsha watu. Watu wamekaa hapa muda mrefu.
Yeah, karibu sana.
Mimi sio mwimbaji, kwa hiyo sina sauti ya kuimba. Sawa? Lakini naombeni tusimame wote. Tunyoshe miguu kidogo tu. Okay. Wadada kwa wangapi ndani? Dada. Wadada tupo tupo. Wakaka tupo tupo. Let me see. Wadada tupo tupo. Wakaka tupo tupo. Very simple. Nitaimba mwimbo, sawa? Dakika moja tu. Kila nikisema neno ambayo inaanza na female, F, wadada mnakaa chini. Kila nikisema neno inaanza na M, male, wakaka mnakaa chini. That's simple. Sawa? Imeeleweka? Okay, twende. Na huku pia. Si ndio tunashiriki, si ndio ubunifu? Nataka kutafuta uhuru, nataka kutafuta ubunifu, nione ndani yako, si ndio? Alright. Kwa hiyo kila nikisema F kama wewe ni female unakaa chini, nikisema M kama wewe ni male unakaa chini. Nataka nijue kama mnafahamu jinsia zenu. Okay, twende. I will make you fishers of men, fishers of men, fisher. Okay. Let's start again. Tony, mbona umekaa? Tony. Tony, unajua jinsia yako? Ken, unajua jinsia yako? Twende tena. 1, 2, 3, kula muda mwingi. Tufanye chap. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. Sasa kwa uhuru huu ambao umewachangamsha, naomba tusipoteze hii nguvu, sawa? Tupige soga sasa hivi, si ndio? Kuna kitu mimi nafahamu, kuna kitu Ken anafahamu, kuna kitu Tony anafahamu, na pia kuna kitu dada anafahamu. Kwa hiyo tupige soga kwa pamoja, tusio wataalamu sana. I like what Tony alivyoanza, alisema kwamba Tanzania kila mmoja wetu kuna kitu cha kufanya kupindua nchi, si ndio? Tufanye maongezi ya kirafiki, maongezi rafiki, maongezi ambayo yanatumia bongo zetu, si ndio? Naomba swali lako tena.
Okay. Ningependa hii ni nguvu kazi ambayo ni ya muhimu sana kupiga uchaguzi mwakani. The Chanzo wametukumbusha umuhimu wa sisi kujadili. Tunatamani sana wao kama vijana, hawa ni vijana ambao ni wapya, umekuwa umefanya more than 10 years. Ni namna gani uchaguzi una nafasi kubwa ya kumchagiza ama kumwongezea kijana maendeleo tuseme, especially katika mazungumzo yale yanayofanywa kwenye majukwaa ya kidijitali.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Wangapi mmewahi kupiga kura? Wangapi hamjawahi kupiga kura? Wangapi mnaweza kupiga kura na hamtaki kupiga kura? It's okay. Wangapi mko tayari kupiga kura mwaka huu? Mwaka huu kuna uchaguzi gani? No, seriously, mwaka huu kuna uchaguzi gani? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Mwaka kesho kuna uchaguzi gani? Mwaka urais tu au uchaguzi mkuu tunachaguana na nani? Na madiwani. Swadakta. Kwenye serikali za mtaa tunachaguana na nani? Mwenyekiti? Wajumbe? Sio mbaya, sio mbaya. Hiyo imeeleweka, si ndio?
Wangapi wanaamini kwamba kura yao ina nguvu ya kufukuza mtu kazini? Wangapi wanadhani kura ni uzushi? Ndio tunaanzia hapa sasa Tony. Tunaanzia hapa Ken. Watu waamini kama kura ina nguvu. Nadhani inabidi ndio tuanze maongezi sasa hizi kwamba kabla sijakuelewesha jinsi gani ya kuweza kutumika kwenye uchaguzi au kuweza kupaza sauti yako, je, unafahamu thamani ya kura yako kabisa kabisa? Je, unaamini kama kura yako ina thamani na kwamba wewe kila wakati wa uchaguzi unaajiri watu? Unafahamu kwamba wewe ni mwajiri, yani unaajiri watu kila uchaguzi, si ndio? Kwa I think tungeanza na maongezi yao very simple. Thamani ya kura yako. Wangapi mmejiandikisha? Wangapi mna kadi ya mpiga kura? Wangapi hamna? Mnajua mmejiandikisha wapi? Ya? Ya, mimi nadhani tungeanzia huko. Labda kuna mtu angetoa elimu ya haraka au mimi niwapatie haraka haraka.
Asante. Ulitaka mmoja ongee?
Hata sisi pia.
Ah, okay, perfect. Amejenga baseline nzuri sana Abela, na pengine sasa tuhamie kwa kaka Tony na tuhamie kwa kaka Mari, tuangalie nafasi, especially tukiangalia uchaguzi uliopita ulikuwa ndio uchaguzi Tanzania ambao digital platforms zimefanya kazi kubwa sana. Unafikiri Mari kwamba je, digital platforms, how are digital platforms reflected kipindi cha uchaguzi na umuhimu wake kwa vijana? Ningependa wafungue waweze kufahamu nafasi na role yao.
Asante Asha kwa swali hilo. Mimi nitaanza kwa kutoa mfano, na ni mfano uliotokea muda mrefu kidogo, na ulitokea katika kiwango kidogo ambacho wengi wanaweza wakakifikiria na kuona matokeo ya majukwaa ya kidigitali kwenye masuala ya uchaguzi. Miaka kama 10 iliyopita, wakati tuko chuo kikuu, mimi nilikuwa ni meneja wa kampeni wa mmoja wa wagombea wa urais, wa urais wa chuo. Wa urais wa serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa mmoja wa mameneja kampeni. Na ninakumbuka kuna kama wiki moja, sikumbuki ni kipindi gani cha kufanya kampeni, lakini kulikuwa tumemaliza mchakato wa kufanya kampeni chuo kikuu chote, na baadaye ile siku ya mwisho ambapo nafikiri kampeni huwa zinafungwa saa 12 jioni, kuna taarifa fulani ikasambazwa. Na ukumbuke mgombea wetu alikuwa anafanya vizuri sana kwa sababu watu wote walikuwa wanamuona kama anakwenda kuwa mshindi siku inayofuata ya uchaguzi. Kambi ya kampeni ya mpinzani ilikuwa, kwa wale ambao mnatoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mtajua kwamba ndaki ya Kohu ambayo iko sijui mnahitaji ni humanities ina wanafunzi wengi kuliko ndaki nyingine zote chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa kilichofanyika, wale jamaa wa kambi nyingine mgombea wake alikuwa anatoka kwenye zile ndaki ambazo zinatoa wanafunzi wengi sana, wengi wakisomea ualimu na kozi zinazofanana na hizo. Sasa kiliandikwa nini kwenye ule uzushi uliotokea ni kwamba walisema mgombea fulani wa mwingine amewaita walimu mangwini hawana akili. Sasa mimi mpaka leo neno ngwini sijui maana yake na chanzo chake, eh? Lakini halikuwa neno lenye maana nzuri. Na waliuandika wakatengeneza kama screenshot ambayo inaonyesha kama ni majadiliano walikuwa wamefanya, walikuwa wamesema mahala. Nataka kuhakikishia kwamba uzushi uliosambazwa muda wa nje ya kampeni, kampeni zimeshafungwa saa 12 jioni, hamruhusiwi kufanya shughuli zozote za kudibanki hiyo taarifa. Uliamua matokeo ya uchaguzi kwa kiwango kwa 500%. Uliamua matokeo ya ule uchaguzi kwa sababu siku inayofuata walimu na wanafunzi waliotoka kwenye kile kitivo walikwenda kupiga kura kwa kiwango ambacho hakuwahi kushuhudiwa huko nyuma katika historia ya chuo, kwa hasira. Lakini kwa nini nimetoa hii hadithi? Ni kwa sababu usambazaji wa taarifa za uzushi na bila uwezo wa kuzitolea ufafanuzi na kuweka ukweli wake unaweza ukaathiri sana ufanyaji maamuzi katika nyakati za uchaguzi. Na hii nimetolea mfano mdogo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini inaweza ikatokea kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya jimbo, kwenye ngazi ya taifa, na huko duniani inatokea kila siku. Na hapa tunafikiria kwenye ngazi, kwenye kiwango kidogo sana cha mtu anachukua taarifa anatengeneza uongo. Siku hizi wewe kama mtumiaji wa mtandao, nataka kukuhakikishia kwamba mimi ninaweza nikakufahamu kuliko unavyojifahamu wewe. Yaani unajua kuna tabia unazo ambazo hujui kama unazo subconsciously, eh? Lakini mimi kama advertiser nina uwezo wa kumine data kukuhusu wewe, eh? Nikawa nafahamu tabia zako nyingi kuliko hata ambazo unafahamu unazo, na nikatumia taarifa hizo kukutarget either na taarifa potofu zitakazosababisha ufanye uamuzi fulani ambao unanifavor mimi. Sijui unaelewa hichi kitu, lugha nyepesi ninayotumia. Na hii inafanyika kwenye ngazi nyingine nyingi. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa na ina uwezo wa kubadilisha maoni ya umma ikawafanya wakafanya maamuzi aidha sahihi au yasiyokuwa sahihi kwenye nyakati za uchaguzi. Kwa hiyo hiyo story nafikiri inaweza ikawa imetoa background inaweza kuna. Asante.
Asante sana Mmari. Na nimependa kwamba ndo mfano wenyewe. Niliwauliza swali moja hapa, unaweza ukafahamu tofauti kati ya taarifa ya kweli na taarifa sio ya kweli? Na kila mtu akasema ndio. Umeelewa? Hasa katika mazingira kama haya ambayo Tony mnakutana nayo mtandaoni mara kwa mara. Taarifa unatakiwa uwe jikoni ili uelewe kwamba hii taarifa ina walakini ama sio kweli. Yaani kuna taarifa nyingine inakuwa ni nzuri sana. Mfano tu jana nilikuwa naona zile boti Dubai, wanakuambia in 24 hours wamesafisha Dubai yale mafuriko, kuna boti zake, na ile imekuwa altered by artificial intelligence. Yaani kwamba hata wewe ambaye ni mtaalam upo miaka mingi unaweza ukafahamu hii taarifa ni ya uongo. Imefika wakati inabidi ufanye extra research ujue kwamba hii taarifa sio ya kweli ama sio, ni ya kweli ama sio ya kweli. Hasa Tony, kuelekea uchaguzi mwakani, vijana wengi sana na ndio wengi ambao wapo katika jamii ambao tunategemea wapige kura, watakutana na haya ambayo Mmari amezungumzia, haikwepeki. Ni namna gani unafikiri kwamba digital platforms zinaweza zika play part kuhakikisha kwamba vijana wanapata taarifa zilizo na ni sahihi? Na ninaposema digital platforms, tuachane na wale wanao own, tuachane labda na X, tuachane na Meta. Digital platforms kwa maana wale wanao own media kama media houses, kwa sababu tayari wana mitandao mbalimbali, wana nafasi gani katika kuhakikisha kijana hatapotoshwa kuweza kufanya maamuzi sahihi? Yeah.
Asante. Nadhani kusema kwamba digital platforms zina nafasi gani, nitakuwa nimekuza sana hili jambo. Kwa sababu kwa sasa tulipofikia sio swala la blog fulani au chombo cha habari fulani. Imefikia mahali ambapo ni swala lako wewe binafsi. Kwa sababu kama walivyosema kuhusu AI, zamani mabadiliko ya teknolojia yalikuwa yanafanyika in a pace ya miezi 18. Kwamba ndani ya miezi 18 teknolojia inabadilika. Ndio maana unaona hata simu zinavotoka kwa sasa hivi imebadilika, inawezekana ni mazoea, ila zamani ilikuwa hata simu zinavotoka kwa sababu ya teknolojia inavyobadilika. Lakini teknolojia ya AI kila wiki, akili unde, ni akili unde, kila wiki inabadilika, inakuwa mpya. Na why sasa hivi tunazungumzia AI? Ni kwa sababu ya baadhi ya mabadiliko ambayo yapo, ambayo AI inasababisha, kwamba kuna kwa mfano generative AI hii ya kutengeneza kwa mfano picha, unaandika tu naomba picha ya mtu aliyekaa National Museum, labda ni mgombea wa uchaguzi, naomba picha amekaa pale anakunywa pombe na viroba, na inakuletea pale na brandi kabisa iko pale na iko vizuri hiyo picha. Ndani ya dakika moja kila mtu anaweza. Zamani ilikuwa ukitaka picha namna hiyo unatafuta mtu anakaa kwenye Photoshop anatumia masaa mostly zaidi ya masaa 5 kwa mtu mwenye uzoefu, picha iwe nzuri, na bado itakuwa ina shida. Au watu ambao ni masaa machache inawezekana yakaenda hata 8 ili kufanya ile picha iwe iwe na ustadi, lakini sasa hivi mtu mmoja anaweza akagenerate. Kwa hiyo ni swala la watu wote kushirikiana, na tunashirikije kwenye hili jambo? Kwa sababu media inaweza kufanya, media ina kazi ya kuhakikisha kwamba inatoa taarifa sahihi. Lakini kwa nini mwanzoni nilianza nikasema hili swala ni kubwa sana? Kwa sababu tulipofikia pia saa nyingine vyombo vya habari vinaweza vikawa vina ajenda yao. Imetokea, sio maeneo mengi inatokea. Unakuta chombo cha habari kina ajenda na sometime kinaweza kikapotosha. Kwa hiyo kama mtu, kama wewe sasa mpiga kura, ni jukumu lako kuelewa upotoshaji unafanyika wapi na kwa nini unapotoshwa, na nini na uelewe kwamba taarifa hii uchague. Na kwa nini una hilo jukumu? Kwa sababu mara ya kwanza kuna watu walisema kwamba hawana nia ya kupiga kura kwa sababu hivi. Mimi naona usikate tamaa kiasi hicho. Unajua ni muhimu kuwa na imani na nchi yako. Na nikisema nchi yako simaanishi unajua kuna viongozi, kuna serikali, lakini kuna nchi, taifa. Ni muhimu kuwa na imani, na moja hiyo imani iko kwenye kura. Of course unaweza ukasema kwamba bwana, hii kura ina shida hii na hii, lakini usiseme kwamba sitakaa nipige kura, kwa sababu unakuwa ni kama umekata tamaa kabisa. Na actually kukata tamaa kule kubaya kabisa, kama wale unaona watu wanafanya mambo mabaya kama ni kama tuseme unaamua ni kama suicide ya imani yako juu ya nchi. Kwa hiyo nimalizie labda kwa kuelezea kwa mfano taarifa potofu sasa hivi kwenye mitandao, hasa za kisiasa, za kwenye uchaguzi. Kwa mfano ukakuta taarifa imeandikwa mgombea Abela ameonekana akisaidia maskini 1000. Sasa ukiikuta ile taarifa unakuta vyombo vya habari 10 vyote vinasema mgombea Abela amekutwa akisaidia maskini 1000. Wote wana repeat kama kimetoka sehemu moja. Labda wanaacha, yani kama kuna koma inaachwa sehemu, labda mwingine anaweka badala ya kusema mgombea anasema Abela amesaidia maskini 1000. Unakuta na labda influencer. Kwa hiyo ukishaona taarifa imetoka alafu inafanana kupita kiasi, hata kama ni nzuri, ujue kwamba ni taarifa ambayo imeandaliwa na kusambazwa kwa ajili ya mass consumption na imeandaliwa na chanzo kimoja, hata kama vyombo vya habari tofauti vimesambaza. Kwa hiyo kama ni taarifa mbaya, una wasiwasi kama ni taarifa labda ya kumsema ni skendo ya mtu, ukishaona hayo mazingira, kitu cha kwanza hutakiwi isambaze, unatulia kwanza kwamba kwa nini imekuja hii taarifa hivi, kana kwamba ni campaign. Hivi vyombo vya habari vilikutana saa ngapi vikakubaliana kwamba hii sentensi iandikwe hivi? Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama unaona kabisa hii taarifa ina damage, inaweza ikadhuru watu, lazima uchukue muda wa kufikiria na kutokuisambaza. Na hivyo unafanya sio kwa sababu yangu au kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa sababu yako. Kwa sababu ukiisambaza, kitu cha kwanza unakuwa umejizaraulisha wewe. Kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa wanasesere, kwamba mtu anavuta string, anavuta wewe unacheza. Sasa ni kitu cha kwanza ukitake pause, usipoisambaza unakuwa umejiondoa kwenye kule kuvutwa kama mwanasesere, umeanza kutumia akili yako. Kitu cha pili, sasa ukiangalia kama ni taarifa mbaya ndo unaamua nisiisambaze. Kama ni taarifa nzuri, labda ni mradi, umejithibitisha ni mradi wa kweli, ukiangalia jinsi ilivyo, picha zinaonekana, unaweza ukasambaza. Lakini kama ni mara nyingi hasa taarifa mbaya ni muhimu kuchukua a bit, hasa ukiona kwamba kuna mfumo umetengenezwa wa kuisambaza, zinafanana, mara nyingi zinakuwa zinafanana maandishi, muda, inawezekana ikatoka ndani ya dakika 15, 15 zote zimetoka. Au makundi, sometimes kuna makundi ya mitandaoni, ukiona watu wale wale, saa nyingine hazifanani, lakini habari hujui imetokea wapi, yani hujui kimetokea nini, kwamba wote tunaona tunaliona ili box hapa au tunaiona hichi kitu cheupe, wote tumekiona, lakini tumeona sio cha muhimu. Lakini ghafla unashangaa wanahabari 6 wote wameanza kukiona ni cha muhimu, lakini wote tulikuwa tunakiona. Sasa ujiulize nini kimetokea. Kwa hiyo kwa kumalizia maswali, tuna hilo jukumu sisi kama watu Tunapoenda kupiga kura kujiuliza ili tusipotoshwe. Asante.
Dada Asha, naweza kuongeza kitu kidogo?
Na swali lako ni hapo hapo ambapo utaongeza. Nikuulize tu swali moja kwa moja. Amezungumza vitu viwili, amezungumza masuala mengi hapa. Mimi nimechukua vitu viwili ambavyo nataka ujibu swali kutoka kwa Tony. Tumeambiwa wanasesere, nimetamka sawa ya? Wanasesere. Nani anafurahi kuambiwa yeye ni mwanasesere? Nani anaweza kafurahi? Hapana, si ndio? Lakini pia kitu ambacho tumekiona kingine ni kwamba tumeona kwamba kuna watu ambao wanatoa habari. Kama kijana afanye nini, Abela? Kwa sababu tuna what we call watu wenye ushawishi. Kwa Kiingereza tunaita influencers. Ingawa tunapokuwa mitandaoni saa ingine tumeshindwa kutofautisha influencer yupi, influencer yupi, lakini kuna wale influencers ambao ajenda yao pengine tunaweza tukasema ni siasa tu. Afanye nini kijana kutambua kwamba huyu ndo mshawishi nataka kumfuata ili asiwe mwanasesere? Lakini pili, kijana afanye nini ili kuhakikisha kuna kuvutiwa na mshawishiji na kuwa mwanasesere? Unatofautisha vipi kwamba huyu naye anaweza kakosea, kuna siku anaweza kabadilika, kuna siku maybe taarifa hapana tai kazichota kachotwa. So mimi I would wish wewe uhitaje hiyo kwa upana ili kijana aweze kutambua, kwa sababu nafahamu wengi ambao mko social media hapa mna watu ambao ninyi tayari ni wanasesere na hamtambui, inawezekana. So kama itape, si watukani, with all due respect, alisema Risha hapa, naombeni mkienda leo mkajitafakari. So sio kwa ubaya, ila tu unaweza ukajikuta wewe ni mhanga na usijue. Sasa Bella, naomba uongezee hapo.
Sawa, nataka tu niseme kwamba kwa wale ambao hawafahamu kazi yangu, mimi nafanya kazi na vijana, nafanya kazi na vijana, nina sasa vijana, nafanya kazi vijana kwa miaka 10 sasa. Na katika moja ya kazi kubwa tunayofanya ni kazi masuala ya uchaguzi. Na tunafanya kazi na wadau kama 6 wa uchaguzi. Kwa tunafanya kazi na tume yenyewe, tume ya uchaguzi, na tunafanya kwa ajili ya kufanya inaitwa civic education au voters education, elimu kwa ajili ya mpiga kura. Lakini tunafanya kazi na vijana wasimamizi wa uchaguzi, wanaitwa election observers, ambao wenyewe wanaenda kwenda kuangalia hali ya ushiriki wa vijana kwenye grassroots kule chini kabisa chini. Tunafanya kazi na asasi, tunafanya kazi na media, lakini pia tunafanya kazi na vyama vya siasa. Na tukifanya kazi na asasi za vijana tunatengeneza kinaitwa Youth Manifesto, ambao ni ushiriki wa vijana wengi. Lakini zaidi ya hapo tunafanya kazi na unaitwa Kongwe what Political Youth Wings kwa Kiswahili, Youth Political Wings.
Kwanza ukitafsiri utachanganya zaidi hapo, umeeleweka.
Sawa sawa. Mnajua kwenye kila chama cha siasa kuna chama cha vijana cha siasa, si ndio? Yeah, nadhani kinaitwa Kongwe za Vijana, something like that, si ndio? Kwa tunafanya nao kazi kuwa train kama wanataka kugombea nafasi mbalimbali, ubunge mpaka udiwani. Sijawahi kuona vijana wengi wanagombea urais wa nchi. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa miaka 10 na wadau mbalimbali wa siasa kujifunza mambo mengi sana kwenye siasa. Na baada ya hapo wale vijana ambao wanaingia bungeni tunaendelea kufanya kazi na bunge kwa ajili ya habari mbalimbali. Nimesema hivyo makusudi kuambia kwamba kabla habari hazijaenda kwenye mitandao zinaanza kupikwa na kutengenezwa kwenye majukwaa ya kijamii huko chini. Maana yake tumekuja kujifunza pia kwenye tafiti zetu, vijana wengi wa mjini hata kama hatupigi kura bado tunaongea sana kwenye mitandao na kufanya mambo ambayo ameongelea Kennedy. Yaani mnasababisha wapiga kura wapige kwa jinsi tofauti sababu ya taarifa zenu mnazoshiriki mtandaoni. Kwa hiyo cha muhimu sasa kujibu swali la Dasha, usiwe mwepesi kuforward taarifa. Wewe sio chombo cha habari, si ndio? Ukipata taarifa kaa nayo kwanza, subiri. Maana saizi kila mtu anataka kuwa mwanahabari. Kaa nayo kwanza, subiri kidogo. Hata kama umeambiwa mtu kafariki, umeambiwa sijui picha za utupu za mtu hizi hapa, kuna taarifa potofu na taarifa ovu, si ndio? Taarifa potofu au misinformation au disinformation ni zile ambazo hazina uhakika mpaka uzi fact check, si ndio? Lakini pia kuna vyombo au asasi ambazo zinasaidia ku fact check. Wangapi mmeingia Jamii Forums? Wangapi wanafahamu Jamii Check? Yeah, unaingia jamii unauliza, jamani taarifa ni sahihi, unajibiwa faster. Sahihi au sio sahihi? Faster, si ndio? Kwa kama haujui kutumia tools tofauti, tumia Jamii Check. Wakwambia kama hii ni sahihi au sio sahihi. Lakini cha pili, unaweza ukashtakiwa, unafahamu hilo?
Kwamba kuna taarifa ambayo ikisambaa ikafanya uharibifu, unaweza ukakamata ukashtakiwa. Sasa hiyo haina tija, si ndio? Watu wengi ambao wanatoa taarifa ovu ambao tunaita malinformation ni watu ambao wanataka kuharibu. Sasa sidhani kama vijana wengi wako huko, right? Labda wataalamu wataniambia, lakini nadhani wengi wako kwenye misinformation na disinformation. Kwa hiyo tafadhali be careful, kwa sababu pia kuna kitu kinaitwa digital print. Sawa? The more unatumia mtandao, the more jina lako linahifadhiwa kwa historia yako. Kwa hiyo ni mmoja watu kuvuna tabia zako za mtandao ili wakuuzie au wakuletee taarifa tofauti. Lakini ukiandika kitu leo alafu baadaye miaka 5 au miaka 10 unataka kugombea, unataka kuwa kiongozi fulani, mtandao hausahau. Sawa? Wanavuna zile taarifa zako za miaka 10 zinaletwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeshakuwa sasa mtu mzima, unataka kugombea ubunge au unataka kuwa CEO sehemu fulani, mambo ulifanya high school au mambo ulifanya chuo yanakuja kukuhunt katika maisha yako ya mbeleni. This is my last point. Kuna waziri mmoja Rwanda alifukuzwa kazi ya waziri baada picha zake za chuo zilisurface akiwa alikuwa kwenye mazingira mazuri, si ndio? Kwa hiyo just kuwa mwangalifu, protect your digital print. Linda hatua zako za kidijitali. Kwa sababu leo utadhani kwamba ngoja nimrushie fulani, ngoja nimseme fulani. Kwa hiyo pia kuwa mwangalifu, hata kama unatoa hoja kwenye Twitter lazima uongee, sauti yako ina maana, lakini usitukane, si ndio? Lakini pia usiwe ndo wewe ndo mzushi kila siku. Akituma mtu habari ya uzushi, wewe ndo mchangia mada mkuu. Ile kitu inatunzika, alafu baadaye itakuja kukuhaunt. Sasa kama unataka kuwa kiongozi au mtu fulani baadaye kwenye jamii, unajiharibia CV yako ya kidijitali baadaye. Ina make sense? Yeah, kwa hiyo please usifanye hivyo.
Asante sana Abela. Naona nimuulize Mari, karibu tunarudi kwenu. Mari, kama vijana wana sauti, mimi nimependa sana maswali na maoni. Tunaita ni Gen Z hawa eh? Au ni chini Gen Z ni kubwa kidogo hapa. Hawa ndio Gen Z wenyewe, si ndio? Maana Gen Z hamnaga kazi ndogo, aidha hamna kazi ama kazi ipo. So ukiangalia ukiangalia vijana wengi wa Kitanzania kwenye mitandao ya kijamii, tumezungumza mara kwa mara hapa, wanavutiwa na maudhui ambayo ni mepesi. Maudhui mepesi ni yale ambayo yanatufanya tusikie raha ama tusijifikirisha ama nini. Unakuta kwamba kijana ana nguvu kazi, ana akili sana na nini. Ni namna gani unaweza kumshawishi kijana hapa kwamba mwakani, hebu angalia hii niche ya misinformation, disinformation kwamba ni fursa. Ni hatua gani inatakiwa kijana achukue, hasa wale wenyewe wako kwenye media, kufikia kuwa mtaalamu wa masuala ya kutackle misinformation ama disinformation? Nani dunia ya nje huko wenzetu kule sasa hivi kuna mtu yeye ni mwandishi wa habari, kazi yake kubwa anataka misinformation ama disinformation. Ningependa kama utaweza Mari kutoa mwongozo tupate ushawishi katika
Utakuwa sio mwongozo, itakuwa
ushauri, sijui niseme.
ni ushauri, lakini niruhusu nianze na ka background kadogo tu kwamba dunia yetu hii taarifa kwa ujumla wake ni kitu chenye maana kubwa sana kwenye human civilization.
Yeah. Yes, tafadhali kabisa ya.
Sasa sijui kwa Kiswahili ni tuseme kwa ubinadamu, kwa dunia ilivyo na watu wake, si ndio? Taarifa kwa ujumla wake tu. Na natumia mfano huo kwa sababu labda niulize swali kwenu. Ni wangapi wanafahamu kwamba wakati wa ukoloni kulikuwa kuna mfalme anaitwa King Leopold, aliua zaidi ya Wakongo milioni 10? Nani anafahamu? Naona mikono michache. Aliua Wakongo hapa majirani zaidi ya milioni 10, si ndio? Alikuwa anachukulia taifa zima la Kongo lile eneo kama mali yake binafsi, akawa anafanya anavyotaka. Wangapi wanafahamu kwamba Hitler aliua Wayahudi kama milioni 6 wakati nafikiri kabla ya vita vya pili vya dunia? Wangapi wanafahamu? Naomba mikono, yani nataka nijue hiyo ni gauge. Aha, so kwa hiyo mifano miwili, Kuna kiashirio kwamba watu wanaofahamu Wayahudi milioni 6 kuuawa ni wengi kuliko wanaofahamu majirani zetu hapo milioni 10 kuuawa, si ndio? Hiyo ndio nguvu ya taarifa. Na nitaka kuambia kwamba mitandao ya kijamii ni kisehemu kidogo sana cha mzunguko mzima wa maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ni akisi ya sisi ni nani kwenye jamii. Ni akisi ya aina ya taarifa tunazozitumia kuzisambaza na kuzipeleka sehemu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo cha kwanza, chunga sana taarifa ambayo unaiconsume, unaitumia na kuiprocess, kwa sababu inakuwa sehemu yako. Yaani hata ukikubali taarifa ya uongo ina subconsciously inakuwa sehemu yako ya maisha yako, inakuwa sehemu ya soul yako, ya existence yako hapa duniani. Sasa kurudi hapa kwenye swala la msingi kabisa ni kwamba misinformation, disinformation na fact checking ni fursa kwa watu ambao wako kwenye sekta. Ni fursa kwa watu ambao wako kwenye sekta kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza kutarajiwa. Yaani wanasema ni predictable. Aliyekuwa mzungumzaji alipita hapa ni inevitable, kwamba misinformation na disinformation ni inevitable, ni predictive, ni predictable kwamba ikifikia wakati wa matukio muhimu kwenye jamii ya binadamu hayo matukio yatatokea. Kwa hiyo kunaweza kukawa na independent fact checkers across the country. Kunaweza kukawa na initiatives ambazo ni za kiteknolojia zinaweza zikasaidia ku fact check. Kwa hiyo media kama The Chanzo, kama Nukta waliotoka hapa tayari wametengeneza tools ambazo Jamii Forums na wametengeneza tools ambazo zinaweza kusaidia ku fact check. Swala ni ku accelerate hiyo iwe broader.
Matano. Kwa hiyo sisi sasa hizi tutatoa nafasi waulize watu maswali sita ili kila mtu aulize swali moja moja. Tunatambua kama mmeona kuna karatasi ile ilipita, nyosheni zile karatasi ilikuwa napitisha za Chanzo, mmeziona? Ile A4 ilikuwa na QR code. Tumeiona? Kama hujaskani umepitwa, I tell you. Kama hujaskani wewe ni mwanafunzi wa chuo umepitwa. Tafadhali mwenyewe hajapata nyosha mkono ili ije upande wake. Mwenyewe hajapata hiyo karatasi. Jamani, kuna QR code pale, unaingia kwenye group sawa? Mna maoni ya kushiba. Mnaweza mkatafuta namna ya kuhakikisha mawazo mlionayo yafike pale. Kwa hiyo wae tunaheshimu na kutambua kwamba mna maoni mazuri, tutafurahi mkipata tu maswali moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tuna nafasi sita, kwa sababu swali ni moja moja, sio matatu matatu. Sawa? Asante. Ninaomba wale ambao walikuwa wameuliza maswali awali wasinyoshe tena, kwa sababu sikumbuki nisimselect mtu mara mbili. Fursa tupate wote. Ninaomba ushers wapite tafadhali. Kuna kaka hapa, kuna wapili hapo, kuna watatu hapo. Naona zimebaki nafasi za wanawake. Ulinyosha wa kwanza, kaka mwenye koti ya suti. Ni hao ni wakaka wanne. Wadada nyosheni mikono. Kuna dada pale. Dada mwingine atakuja. Si mnakumbuka ndivyo? Ushers tafadhali, naomba support.
Habari yenu jamani. Okay, asante. Kwa majina naitwa Daniel Josephat Mlehu, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Mimi na swali moja au pia inaambatana na maoni. Kuna watu mbalimbali wanatumia tuseme kwamba app zao, digital platform zao hizo kwa ajili ya kutoa information au kutoa yani information kwa jamii. Mfano ni kama Mange Kimambi, tunaona anatoa maudhui kwa jamii yetu hii ya Kitanzania ambayo inakuwa sio maudhui rafiki, na tunaona kwamba ni kama haya maudhui hayako restricted, yani hayazuiliwi na serikali, lakini ukiangalia maudhui ambayo anaposti kwenye mtandao wa kijamii anayafanya sio sahihi. Sasa mimi nataka niulize kwamba je, maudhui anayoyafanya ni sahihi kwenye jamii yetu, au serikali kama serikali yenyewe inaona kwamba ni sahihi kuendelea kufanya hivyo vitu?
Naitwa Roida Rudovic, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Swali langu nilitaka kuuliza, sisi coming journalists tumekuwa mara nyingi tukifundishwa kuhusiana na misinformation na disinformation, how we can protect from it, na tunafundishwa kuhusiana na fact checking. Sasa katika digital age ambapo kila mmoja ana ule uhuru wa kuweza kuposti kitu chochote, unakuta mtu sio professional na anaposti kitu. Sisi kama coming journalist tuna ile elimu kwamba tunaweza kuangalia kama hii information ni sahihi na sio sahihi. Sasa kuna wale ambao sio professional na anaandika kitu labda anatafuta viewers na anaandika taarifa ambayo ni very interesting kwa public. Sasa public yeye hajui kwamba huyu ni professional au sio professional. Unakuta ile taarifa anaiconsume kama kawaida na anaenda kuisambaza kwa watu wengine. Sasa ninyi kama ninyi au sisi journalist na nyie pia mfanye nini au tufanye nini au jitihada zetu ni zipi katika kuwalinda wale consumers ambao wao hawana elimu kuhusiana na misinformation, disinformation na fact checking?
Hi everybody. Jina langu naitwa Anton Joshua. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism. Na swali langu kwanza kabla sijaenda kwenye swali, wanafunzi wengi ambao tunasoma uandishi wa habari au taaluma ya habari, wengi tumekuwa na njaa ya mafanikio. Na hichi ndo kitu ambacho kinatufanya tutumike vibaya kutoa taarifa ambazo si sahihi. Kwa mfano unakuta mwandishi ameandaliwa na mwanasiasa fulani kwa ajili ya kusifia mema yake tu na sio kusema yale mabaya ambayo pengine ndo jamii inataka kuyajua. Kwa sababu ameahidiwa kitu fulani, labda nikifanikiwa kuwa mbunge, wewe basi utakuwa mwandishi wangu, yani kwa hiyo posho posho nini tunasema maokoto, nitakuwa na kuzingatia. Umeona? Sasa kutokana na kwamba uhaba wa elimu, jinsi gani waandishi watazikwepa hizi mbinu za wanasiasa, waandishi wengi wanajikuta kwenye mkenge. Je, ni njia gani ambayo sisi kama wabunifu tunatakiwa tutumie ili kuhakikisha kwamba waandishi au wataalamu wa habari wanaweza kupata elimu jinsi gani ya kuwakwepa hawa wanasiasa, ili wananchi wanapopelekewa zile taarifa ziwe na usahihi, ziwe zimebalance na zisiwafanye wakapotoshwa?
Mwingine alikuwa nani?
Hello, habari. Na mimi sina swali lakini nina mchango. Naitwa Nehemia kutoka Chuo cha Uhasibu cha Arusha, kampasi ya Dar es Salaam. Mchango wangu ni kwamba kitu juu ya kitu ambacho kinatafuna creativity au ubunifu ni sense of employment and not work. Tuna sherehe ya Mei Mosi, watu wanasherekea, dunia inasherekea sikukuu ya wafanyakazi, sio sikukuu ya waajiriwa. Kwa hivyo basi, among us all tunatakiwa kuwa na sense of work. It is where creativity comes from. Ukishafikiria kuhusu kufanya kazi, utafikiria pia kuhusu nawezaje kuifikia lengo la hiyo kazi. Ndipo utakuja na kitu kipya ambacho it is from your own mind, it is from your own creativity. So let's have a sense of work. Then nizungumze pia na watu ambao ni waajiri, ambao mmeajiri watu wengine. Mkifuatilia juu ya hili swala vizuri la kuhusu ajira na kazi, mtagundua kwamba mmeajiri waajiriwa, hamjaajiri wafanyakazi.
Watafanikiwa kupata ajira, lakini angalia wanachokifanya kwenye ajira, umbea, wamekaa kwenye ajira sawa, wamekalia hivyo viti, lakini soga, kuperuzi kwenye mitandao, not working, yani hakuna kazi, kuna ajira. Kwa hiyo tuondoe kwanza hiyo sense from here underground up, then tutakuja tutasucceed kwenye swala la creativity. Thank you.
Nafikiri maswali yameisha. I thought kuna mtu wa mwisho. Kuna mtu wa mwisho na yeah. Okay. Na hawakunyosha mkono. Oh, yes. Unisamehe kweli alikuwa nimemselect. Kumradhi. Atoke pale. Ikitoka pale inaenda kwa dada pale. Karibu, karibu. Huyu koti, mwenye koti hapa. Yuko nadhifu kabisa, mwenyewe katuvalia suit. Karibu. Next to yellow. Yes, mama tafadhali.
Hey, na naweza nikasema shikamooni kwanza, maana wote ni wakubwa hapa kwangu.
Marhaba.
Nilichokuwa nataka kukisimamia hapa ni kuhusu hao watu ambao wanatuma taarifa za uongo. Kwa tunavyojua, tusipochukua hatua ama sheria, ina maana wataendelea, na sio kuendelea, yani wanaendelea mpaka sasa. Hapa tulipo pia kuna watu wengine pia wanatuma taarifa za uongo. Je, kwa nyinyi hapa mpaka sasa, je, mmechukua hatua gani kuwazuia au kuwashikilia ili mradi wasiendelee kufanya huo ujinga?
Okay, asante. Unaona swali moja moja linavyotupa nafasi wengi kuuliza maswali ya? Kwa hiyo kaka hapo, alafu watajibu wazungumzaji. Karibu.
Okay, asante kwa nafasi hii. Habari za sasa hizi? Okay, kwa majina yangu naitwa Bryson Saria, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndaki ya TEHAMA, nasomea shahada ya kwanza ya sayansi ya umeme na mawasiliano. Sasa swali langu linaenda kama hivi. Event kubwa ya leo ni juu ya majukwaa ya kidigitali. Sasa nipende kuwauliza hao panelists hapo mbele, hivi ni kwa ukubwa gani mnachukua hatua katika kujenga ile image ya a leader? Kwa sababu nimeshiriki katika majukwaa mengi ya vijana ambayo yanaendeshwa na hizi NGOs kutoka nje. Wengi wanaamini kiongozi au a leader ni a focal point of change, haijalishi uko katika position gani. Lakini katika muktadha wa Kitanzania viongozi tunawaona katika kipindi hichi cha uchaguzi, na ndiyo maana rafu nyingi sana au hata haya mambo ya upotoshaji yanafanyika katika kipindi hichi. Lakini kungekuwepo na ile definition ya kiongozi kama focal point of change, hawa wanaogombea, hawa wanaoendeleza propaganda miongoni mwetu wasingekuwa wana nguvu wanayoipata katika kipindi kama hichi. Asanteni.
Asanteni sana kwa maswali mazuri yanaonyesha mnasikiliza. Naomba niwakaribishe wazungumzaji wangu. Nitaanza na kaka Tony, tutaenda kwa Abela then Mari kwa yale maswali ambayo mmesikia na kuyadaka. Karibu.
Asante. Kuna moja ambalo anazungumzia kitu ambacho kinatafuna creativity. Alafu kuna haya maswali naona kama yanafanana na wanafunzi wana njaa ya mafanikio inafanya watu watumike vibaya. Nadhani waandishi, njaa ya mafanikio inafanya watu watumike vibaya. Moja kati ya changamoto ambayo tunayo ni kweli uandishi wa Tanzania kwa sehemu kubwa umebadilika, au kwa sehemu kubwa ni uandishi ambao unasukumwa na nguvu ya vibaasha, kwamba nani anailipia habari. Actually yeyote hapa kati yenu leo ukiamua kuitisha press unaweza ukaitisha vyombo vyote, niwahakikishe tu kwamba una bahasha, utaongea chochote unachotaka na kitakuwa published. Sasa tumefikaje hapo? Nadhani ndo ni jambo la kuzungumzia. Tumefika kwa sababu waandishi Hawana wivu na taasisi yao na taaluma au na uandishi wao. Na hili neno limekuwa likitumika kwa propaganda, hasa kwa sisi waandishi wa vyombo vya mitandaoni, kwamba unasikia taaluma, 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 taaluma. Sasa lakini mimi sizungumzii hiyo propaganda, maana wamekuwa wakisema taaluma, ila mara nyingi imekuwa ikimaanisha ni kukandamiza uandishi. Yaani watu wengi wamekuwa, sasa ninachozungumzia ni uandishi katika nguvu yake kubwa. Uandishi kama sehemu ya mabadiliko ya jamii, sehemu ya kuwakilisha wanajamii, ambapo hauna sura kwamba mtu kwamba leo kwamba lazima ukae kwenye chombo fulani miaka 20. No, kuna kanuni zake. Kwa hiyo waandishi, ule wivu kwenye uandishi wao umepotea. Lakini sio hilo, jambo kubwa nyuma yake ni njaa, kwamba waandishi hawalipwi inavyotakiwa. Lakini kwa nini hawalipwi inavyotakiwa? Kwa sababu vyombo vya habari havina hela. Kwa nini vyombo vya habari havina hela? Kwa sababu vyombo vya habari katika wakati fulani viliacha ubora wa maudhui. Kwa hiyo sasa hivi vyombo vingi vya habari vimejikuta kwenye mkwamo. Unamtafuta audience ambaye kwenye simu yake ana vyombo vya habari 100,000 vyote vinapigania vimwangalie. Akizunguka huko na taarifa, huko na taarifa, mpaka kwenye mabango. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji vyombo vya habari ambavyo ni imara viwavutie audience au audience waweze kuwapa fedha. Lakini hiyo kwa hiyo ni mambo ambayo yameunganika kwa pamoja, kwamba vyombo vya habari vina njaa, waandishi wana njaa, mwisho wa siku tunaenda kwa yule ambaye ana nguvu ya fedha. Kwa hiyo na hiyo inaendelea kuharibu zaidi uandishi wa habari. Kwa hiyo hiyo hali inaweza kuisha. Ndio, inaweza kuisha. Sasa moja ya kitu ambacho sisi The Chanzo wakati tunaanzisha ambacho tulisema ni kwamba moja ya kitu ambacho tunataka kufanya ni kubadilisha utamaduni wa vyombo vya habari. Na ndio maana mnaona why tunafanya vitu kama hivi, makongamano hivi, kwa sababu kuna mission ambayo tunataka utamaduni wa vyombo vya habari. Na moja ya hicho huo utamaduni ni kulipa waandishi. Kwa hiyo katika utafiti wako mtafute mwandishi wa The Chanzo, umuulize unalipwa mshahara wako katika muda, unalipwa mafao yako katika muda. Kwa hiyo sisi kama The Chanzo tumeweka kwamba mwandishi yaani ni core ya taasisi yetu, na kila tunapopiga hatua lazima mwandishi afanikiwe, kwa sababu ndo unavojenga chombo cha habari. Kwa hiyo kama wamiliki labda wanabidi warudi hapo kwamba yule mtu ambaye anasababisha chombo cha habari kiwepo inabidi athaminiwe. Lakini kuna labda nichangie la mwisho kabisa. Kuna hii tumekuwa tukitaja sana kuhusu udhibiti wa serikali. Inabidi tuelewe serikali ni nani. Hapo hasa tunaposema kuhusu udhibiti wa serikali kwenye vitu mbalimbali. Of course tulikaa hata kwenye mkutano wa vyombo vya habari Dodoma. Kulikuwa kuna waandishi walikuwa wanataka serikali idhibiti baadhi ya vitu, hasa kwenye uandishi wa habari. Kuna waandishi pia, nakumbuka nilishaenda kwenye kikao kimoja, kuna waandishi wengine wakawa wanataka hata kuwe kuna desk la kusaidia waandishi wanapoandika zile makala zao, ambao ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo serikali inawekwa na wananchi. Kwa hiyo kama tunasema kwamba kuwe kuna mifumo sahihi kwa ajili ya vyombo vya habari, mfumo wa kwanza ni vyombo vya habari kujiendesha wenyewe, lakini mifumo ya pili ni mifumo ambayo tunasema ile mifumo kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, due process of the law, kwamba kama kuna issue kuna mahakama, lakini sio mtu anaadhibiwa kabla ya kuthibitishwa. Kwa mfano sisi tulikuwa tuna sheria ambayo msemaji yule ambaye director of information akiona chombo chako cha habari kimekaa, akiona kama hajapendezwa na kitu, anaweza akakifungia moja kwa moja. Sasa pale inakuwa that is not due process of the law, na mwisho wa siku hiyo ndio inasababisha unaona hata yani vyombo vinaendelea kuharibika kwa sababu mifumo yote inaharibika. Kwa hiyo mifumo iwe fair, mifumo iwe sawa. Kama kuna issue, hii mifumo ifuatishwe. Yaani kwamba uweze kusema hii habari kwa sababu wewe ni Ni bosi kwamba labda ni imeibuliwa habari kuhusu rushwa, hauwezi tu ukaamua kwamba ninaifunga hii habari kwa sababu hujaipenda na una uwezo wa kufanya hivyo. Lazima process zifuatishwe. Kwa hiyo mimi moja ya kitu ambacho ninapenda kusisitiza ambacho naona kimerudi, ile spirit ya majadiliano kati ya wanahabari na serikali, lakini pia wanahabari kuwa na wivu na taasisi yao. Lakini cha mwisho kuelewa kwamba wanahabari, uandishi wa habari ni moja ya taasisi muhimu kwenye kusimamia uwajibikaji wa kila mtu, wananchi na watu wengine. Na ili isimamie uwajibikaji lazima kuwe kuna uhuru wa kutosha kwenye hiyo taasisi. Asante.
Asante. Nitaongea haraka. Asante sana. Nitajazia hapo hapo ameongea Tony, si ndio? Lakini nitajibu tu swala la kwanza na swala la mwisho. Nadhani mengi Tony ameyashikilia. Maudhui yasiyo rafiki kama ya Mange, je, ni sahihi kwenye jamii? Unajua, tukiongelea masuala ya uhuru, kila maudhui ni sahihi. Tusichanganye morality and legality, si ndio? Kuna maudhui ambayo ya kuona value zetu, lakini kuna maudhui ambayo yanafuata sheria, si ndio? Na hiyo ndio demokrasia, na hiyo ndio demokrasia ya kujielezea. Sasa lakini uzuri ni kwamba kuna miongozo ya habari, kuna miongozo ya hata kwenye online unaweza ukaripoti, si ndio? Kwa hiyo nadhani tufundishane tu kama mtu akikuchukua haki yako unamripoti wapi, unamshtaki wapi, unamfungulia kesi wapi. Lakini nadhani tukianza kuangalia taarifa, tunaweza kuangalia kwa misingi ya dini, kwa misingi ya tamaduni, kwa misingi ya nini, unakuwa na glass na mawani tofauti tofauti, si ndio? Habari zote itakuwa kidogo, labda Kenneth atanirekebisha. Habari zote kwenye jamii zinahitajika as long as hazikiuki sheria. Sasa tuwafunze watoto wetu, tujifunze sisi wenyewe, sio kila habari ni sahihi kwetu, si ndio? So kila habari ambayo unarushiwa uitafune, lakini Mange ana haki ya kuwepo. Hilo jibu langu. Ni ngumu kumeza, lakini ndo ulimwengu wa habari. Swali hili la mwisho ningependa kulijibu ambalo ndo sehemu yangu, la kwako la how do we build image ya kiongozi ambayo ni zaidi ya siasa, si ndio? Sisi tunafanya kazi, tunafanya kitu kinaitwa Leadership Academy. Tumefanya kazi ya, nadhani huu ni mwaka wa pili, mwaka wa pili na mwaka huu utakuwa mwaka wa tatu. Tunalea vijana. Sisi Tanzania Bora Initiative tunaitwa maskani ya vijana viongozi. Kwa kazi yetu kubwa inakuwa ni kufanya leadership academies katika mazingira ya asasi za vijana, siasa, biashara, teknolojia, sanaa na habari. Kwa tazameni kama mtapata matangazo yetu mwezi wa 8 kama ungependa ku apply for Leadership Academy, lakini inabidi uwe kiongozi ambaye unafanya kitu kwenye jamii. Maana yake nini? Uongozi ni zaidi ya siasa. Uongozi, siasa kwa kwenye kila kitu, lakini uongozi ni zaidi ya siasa. Kwa bahati mbaya utawala wetu umekaa kwa miaka mitano mitano. Na kwa bahati mbaya vijana wengi mmekaa mkisubiri kuteuliwa, basi mmeanza kuwa chawa, si ndio? Basi tusipoteze fikra, kwa sababu unajua ukiwa chawa na ubunifu unakufa, si ndio? Na uongozi unakufa. Leo unakuwa chawa wa kiongozi huu, kesho unakuwa chawa wa kiongozi, unashangaa umekuwa chawa miaka 20 lakini hauna identity, si ndio? Yaani usikubali hivi, yani ukiona umeanza kuzamazama kwenye sehemu ambayo sio, hebu ujishtukie kidogo. Na cha mwisho katika habari kwa ujumla, kwa nakubaliana na wewe kwamba uongozi ni zaidi ya siasa na lazima tulee kila maeneo mbalimbali, uongozi wa kichumi, uongozi wa kijamii, uongozi kwenye siasa na sehemu nyingine mbalimbali, kwenye kidijitali na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini kwa kumalizia nataka niseme lazima pia uelewe tasnia ya sanaa. I mean, tasnia ya habari, niko kwenye sanaa pia. Tasnia ya habari. Habari bwana, kuna wamiliki wa vyombo vya habari ambao na wenyewe wana ajenda zao, si ndio? Kuna ambao wanamiliki vyombo vya habari kwa ajili ya biashara, ambao kwa ajili ya siasa. Yaani mtu kabisa kaanzisha kwa ajili ya kuchochea chama fulani au kwa ajili ya kupata biashara fulani au tenda fulani. Kwa hiyo kama vyombo vya habari vingi vinatingishwa na hivyo, maana na yenyewe pia ni biashara, si ndio? Lakini kwenye habari kuna management ya habari ambao pia na wenyewe wana ajenda zao, lakini kuna editors wa habari ambao na wenyewe pia wana ajenda zao, alafu na kuna wewe sasa mwanahabari. Mpaka umepatikana huko chini wanakuchuja watu wengi sana. Kwa tunashukuru kwa masuala kama dijitali sasa inaanza kuua hizo layers.
Kwamba unaweza ukafanya kazi moja kwa moja The Chanzo hapa, una meneja wawili watatu, habari yako ikatoka. Kwa hiyo I think the challenge kwa nyinyi ni kwamba anzisheni vitu more ubunifu wa vitu kama hivi ili tuue hizo protokali na siasa nyingi ili sauti nyingi zisikike. Ni hayo tu.
Asante. Mimi nitajitahidi kuwa kwa kifupi.
Asante sana ya karibu. Eh?
Mimi nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu kuna maswali yameshajibiwa.
Nitashukuru. Dakika 2 eh? Haya, asante.
Kwanza nimshukuru dada Abela hapa ametusaidia kujibu swali la Mange kwa sababu mimi nisingelijibu. Sitaki kupambana na Mange. Mange hapa unaweza kukuta kuna subscribers wa kwenye app yake hapa sasa. Kwa hiyo tunachozungumza hapa kinamfikia. Kwa hiyo kwanza dada Abela hapa ametuepusha na dhahama ya kumjibia na amelijibu vizuri kweli. Mange ni kiashirio cha uhuru. Tunaweza tusipende sana kila anachokisema, lakini tuna sheria zetu zipo. Kwa hiyo kama tukitaka kumshughulikia inabidi tumshughulikie kisheria kabisa, sio kwa sababu hatupendi kile anachokisema au akiendana na maadili yetu. Kuna sheria ya Cyber Crime Act ambayo imekuja na Online Content Regulation baadaye, ambayo inaelezea maudhui gani yanafaa na yasiyofaa kwenye vyombo vya habari vya kidigitali. Kwa hiyo tuna hizo sheria. Kwa kama kuna sheria anakuwa anavunja, tunaweza tukamshtaki. Tena hata wewe mwananchi unaweza ukamshtaki au ukachukua hatua fulani, au serikali ikiona kwamba ni swala la jinai itachukua hatua. Kwa hiyo hilo inabidi libaki kama hivyo. Yule tu ni kielelezo cha uhuru uliopo wa watu kufanya wanataka kufanya. Kuna swali liliulizwa na kutoka pale na pale, yanafanana kwa namna fulani. Ukiniuliza mimi mtu nilishe kufanya kazi kwenye vyombo vya habari miaka kama 10 iliyopita. Lakini niliondoka huko nikaenda kwenye sekta nyingine. Nikiongea kama mtu ambaye niko nje ya sekta ya habari kwa hapa Tanzania, journalism is dying. True journalism is dying. Kwa hiyo hiyo hofu ambayo unayo iliyotoka pale na pale ya kuhusiana na professionalism ni kwa sababu watu wakishindwa kupata taarifa wanazostahili kutoka kwenye vyombo sahihi, watazitafuta kutoka kwenye vyombo visivyokuwa sahihi. Na ndio maana citizen journalism, na hamna mtu ameizungumzia hapa, citizen journalism inakuwa sana kwa sababu hiyo, kwa sababu watu hawapati taarifa kutoka kwenu ninyi waandishi, taarifa ambazo wanastahili. Media tunajua kwa wale mmesoma mnatoka DSJ na wengine SJMC, mimi nilisoma SJMC, tunafundishwa kwamba media ni nini? Ni muhimili wa nne wa state, si ndio? Lakini media inatakiwa iwe backdog, mbwa anayepiga kelele. Media sasa hivi mwenendo wa media kwa sababu ya changamoto zilizopo kwenye regulation imegeuka kuwa lapdog. Lapdog sehemu nyingi sana, yule mbwa wa mapajani yule wa kubembelezana, si ndio? Habaki tena. Kwa hiyo ikitokea hiyo ombwe kwamba watu hawapati taarifa kutoka kwenye media inayopiga kelele na kuangazia ufisadi na rushwa na kukosekana accountability na kukosekana kwa viongozi wanaowajibika, hakuna media inayowajibisha na kuuliza maswali magumu na kufanya investigative journalism, kuchimbua masuala, basi wananchi wanaenda kwa kina Mange kwa sababu wanaona kama kina Mange ndio wanaochimbua. Kwa hiyo kwa wale waandishi wanatoka DSJ na mwingine SJMC, ninachowaasa, mnaweza mkafikiria unaingia kwenye media za sasa hivi kama zilivyo, na wewe ukakinge mic kwa Kennedy anaongea, ukitoka hapo umuulize maswali ya msingi, au utakwenda na wewe uwe The Chanzo ukaanzishe media ambayo inajaribu ku analyze issues critically na kwenda kwenye masuala ya accountability. Ni kitu cha msingi sana unabidi ukifikirie, ili usione threat kwenye professionalism yako au profession yako kwa msingi, ili usione unakuwa threatened. Lazima uwape value watu wanaostahili. Mwisho kabisa kwa sekunde 10 kuna kijana alisimama hapa akazungumzia sense of work na sense of employment. Mimi nataka round of applause, yani tumpigie makofi. Nasema hivyo kwa sababu japo ni nje kidogo ya mada ya leo, lakini mimi ni mwajiri na nimeajiri sio tu kwenye biashara moja, ni nne, na changamoto anayozungumzia ni kubwa sana.
Watu wanatafuta employment, hawatafuti work. Kwa hiyo mimi sio professional HR, lakini na sipendi kumanage watu. Mimi napenda leaders, yani napenda watu wanaonizunguka wawe ni watu ambao wanafanya wenyewe kama mimi ambavyo nafanya mwenyewe. Kwa changamoto kubwa tunakutana nao makazini ni kwamba watu wakishapata ajira, kazi imeishia hapo. Yaani ni mpaka umsukume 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 ndio aweze kufanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana umegusia. Na nimeelewa hiyo falsafa na napenda kukupongeza. Nenda kwenye mwenendo huo huo. Kaza, nenda kwenye work badala ya employment. Kwa asanteni sana na nimemaliza.
Asanteni kwa kuwa watulivu kusikiliza. Huyo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Kennedy Mmari, anatoroka, ni mkurugenzi wa Serengeti Bites. Tulikuwa na Abela Bateyunga, mkurugenzi wa Tanzania Bora Initiative.
Dasha, samahani. Sio Imani, ni mimi. Jamani, samanini, naona unafunga lakini naomba nipewe nafasi ya upendeleo.
Kwa ajili ya swali?
Ndio, nisipouliza hapa sitakuwa na amani.
Oh, okay.
Ya, asante. Kwanza ni changia alivyozungumza Tony. Ni kweli kuna media. Samahani, mimi naitwa sawa, mimi naitwa Najat Omar, natokea The Chanzo.
Aliwe swali, nitashukuru kweli likiwa swali tu. Ah, okay.
Kuna sentensi Kennedy alisema, maisha yako ya mtandao yanaakisi wewe ulivyo katika jamii.
Ndio.
Nimeona wataalamu wengi wa masuala ya kidijitali wanazungumzia hili jambo kitaalamu zaidi. Mkisema hivyo huwa mnamaanisha nini? Kwa mfano, samahani Dasha, kwa mfano kuna mtu mwingine yeye mitandao yake ya kijamii ni ana content yake ni upishi tu na kuchambua magazeti, lakini kitaaluma yeye ni mwalimu na hajawahi kujionyesha kwa watu. So maisha yake ya mtandaoni yanamwakisi vipi kwenye jamii ikiwa yeye ni mtu mwenye pande mbili? Asante.
Ah, okay. Ah, Najat, ulisema
Hilo swali limekuja kwangu au kwa yeyote?
No, ni kwako kwa sababu ndo ulisema yanaakisi.
Aha, sasa naomba nitumie muda mchache sana kuelezea hilo.
Aha, thank you. Okay.
Kwa mfano, mtu ambaye content yake ni upishi, akisi nyepesi tunasema kwamba anapenda kupika katika maisha yake halisi. Kwa kama content yake ya mtandaoni anaweka ni ya upishi zaidi, ni kiashirio cha kwamba katika maisha yake halisi ni mpenzi wa upishi au mpenzi wa mapishi au mpenzi wa chakula kizuri. Sasa tuje kwenye broader context kwamba ukiona mtandaoni kuna watu wanatukanana sana huko, au ndo jamii. Yaani sio kwamba ni, unajua tunachokosea mara nyingi ni kuzungumzia mitandao kama separate thing from our society au tabia na mienendo na maisha halisi tunayoyaishi. Sio kitu cha tofauti. Ukimwona mtu anatukana mtandaoni, ukimwona mtu anazusha uongo, ukimwona mtu mvivu mtandaoni, kiashirio cha uvivu. Ukiona mtu hana maadili ya kawaida mtandaoni, ndio kiashirio cha kwenye jamii yetu. Ukiona watu hawapendi kazi mtandaoni, ndio kiashirio halisi cha kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo
Ukiona watu wanapenda umbea mtandaoni ndio.
ndio kiashirio cha kwenye maisha ya kila siku. Kwa sababu ngoja nitoe mfano, tulikuwa na magazeti ya udaku, si yalikufa? Kwani watu waliacha kupenda udaku? Ulihamia wapi? Mtandaoni. Hicho ndo kiashirio cha halisi cha maisha ya kila siku. Kwa hiyo kwa kifupi sana ni kwamba kila kinachotokea kwenye jamii. Sasa unajua, bahati mbaya, naomba nirudi kwenye data, ni kwamba mtandao hii ya Tanzania ina watu wengi. Mitandao hii ya Tanzania ina watu wengi, lakini tusichukulie kile kinachotokea mtandaoni kama ni reflection ya jamii nzima.
Mari. Yeah.
Lakini nachojaribu kusema ni kwamba sehemu ya jamii yetu ndio ilivyo na inapaswa tukubali na kufahamu namna ambavyo tunaweza tukaishi.
Tumemaliza vizuri, swali la mwisho limesumbua kwenye
Tunapigwa mkwala hapa. Just one minute.
Tunafukuzwa Abela.
One minute.
Iwe nusu dakika.
Siku hizi CV yako unaweka kwenye mtandao. Waajiri tunaajiri kuangalia kwenye Instagram, Facebook na whatever. Ukienda kuomba visa, watu wanakucheki kwenye mtandao wako. Kwa hiyo kuwa mwangalifu una post nini. Unaweza kuona unapostia marafiki yako au boyfriend wako au girlfriend wako ambaye mmegombana, lakini kumbe mimi mwajiri kuja kuniomba kazi, ushanipatia CV, ukiondoka tu naenda kuangalia, nasema huyu atakuja kunitukana mimi siku moja mtandaoni. Sawa? Kwa hiyo think of your social profile also kama CV yako ambayo unaishi.
Mnajua mpaka tunafukuzwa, umeelewa? Hili ni jambo zuri, hii ni fursa, sawa.
Naomba utusamee facilitator, ila kwa sababu ninaomba na mimi rasmi kwa sababu nani Mari na nani na Abela wame wind up sana, Tony hajaongea, ningependa afunge kwa niaba yetu.
Shida, hamna shida. Karibu. Karibu. Tony atafungiwa na Joel.
Eh?
Mwache.
No, afunge session sio mkutano.
Aya, funga session.
Afunge tu session sio mkutano.
Kwa ufupi, sekunde 30.
Kwa ufupi, na kwa sababu mic sitaichukua tena. The audience is wonderful. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naombeni mkazingatie mliojifunza.
Makofi kwenu. 30 seconds, Tony.
Asante. La kwanza, tunakaribisha watu kuandika kwa The Chanzo. Kwa kama una kitu umeandika unaweza kutuma, unaweza kuingia to thechanzo.com ukaangalia email address pale ukatuma. Tunakaribisha. La pili ambalo ni la mwisho, hili ni jambo ambalo nazungumza kwa kuangalia kama mwajiri pia, na nimepitia watu. Naomba mjitahidi mkiwa chuo, pamoja na vile mnavyoambiwa na walimu, ujisomee. Sio kusoma ile sasa, fuatilia mambo. Hili ni crisis ambayo ina cost uandishi wa habari, kwamba tumekuwa wepesi kupita kiasi. Tufuatilie mambo, vitabu, habari, kila kitu. Asante.
Asante sana, makofi kwa hii panel. Panel ya moto kabisa. Mnaweza mkaenda chini mic zangu hapa. Hamkawii kwenda kuongea tena huko huko. Alright, makofi hayajatosha jamani, tuwapigeni makofi. Asanteni sana. Well, kabla sijamkaribisha Joel, co-founder wa The Chanzo, kuja kufanya closing, naomba nigusie tu mambo machache. Wangapi wanajua rais wa Senegal ambaye ameteuliwa mwaka huu ana miaka mingapi? Unaweza ukashout tu. Yes, you're close. Ana miaka 44. Jiulize wewe sasa hivi, how close are you to 44 years old? Marais wengi sana ni vijana sasa hivi. Kuna rais wa, kama sikosei, Niger, ana miaka 35. How close are you to 35? Why am I asking haya maswali? Ni kwa sababu initiatives zinazoendelea Tanzania zinatuhusu sisi sote, hata kama vijana. Tumeelewana? Usione hapa dada Abela ameongea, amekwambia anafanya kazi na vyama vya siasa, anafanya kazi na nini, ukasema mi hayanihusu. Usione tunaongelea digital freedom, innovation, ukasema mimi havinihusu kwa sababu mimi nasomea accountancy. All of these things zinashabihiana. Umeelewa? Kwa hiyo participation yako kwenye local level kwenda juu ni muhimu. Participation yako kwenye mitandao ya kijamii, jinsi unavyojiweka, jinsi unachokipost, unachokiportray, unachokisema pia ni muhimu. Following yako, umesikia watu wakisema kwamba following yako ni nani? Unataka kuwa daktari lakini haufollow daktari hata mmoja. Will you learn masuala ya medical? Utapata content ya medical? Si ndio? Hautapata content ya medicine kwa sababu wewe unafollow vitu vingine, si ndio? Au sio? So tujaribu kuangalia jinsi tunavyojipangia. Wengine kwa mfano kama mimi hapa, kuna dada alisema pale alianza kuvolunteer kuanzia ipo form 6. Wengi tumeanza kwenye volunteerism. It's very important. I have volunteered. Mpaka sasa hivi nafanya kazi na taasisi inaitwa Policy Forum. Nimeanza huko ndo nilipojifunza. Sikujifunza ninachokijua sasa hivi shuleni. I tell you not. I did not learn any of this kusoma sheria. Nilisoma sheria ndio, lakini hiyo sheria whatever nilivyojifunza sijui kwenye legal method sijui kitu gani, siki practice huku. Nafanya policy analysis, yes, but sijajifunza nilivyosoma sheria policy analysis. I kid you not. Kujihusisha na jamii is very important. Kuvolunteer ukiwa shule, volunteer. Hizi clubs sio za kipuuzi, ni important. So I just wanted to remind you that it's important. Mtu anauliza 5 years experience, unajiuliza hivi mimi mtu ananiuliza mimi nimetoka chuo 5 years of experience kwenye kazi nimetoa wapi? Ni kuvolunteer. I just wanted to remind you that. Turudi kwenye session, key recommendations zimeenda kwa serikali. Kuna recommendation ya partnership. It's very important, especially tunavyoenda kwenye digital world. The digital world ina Ina enhance vitu vingi sana, digital economy, huku ndo tunapoelekea, e-commerce na mengineyo. Na hii inaenda ku affect sekta ya elimu, ya afya, ya kilimo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na partnership katika serikali. Serikali na vyombo mbalimbali. Pia kuna mwezeshaji mmoja aliongea kwamba kunatakiwa kuwe na flexible sheria ambazo zina promote watu kuweza kuendelea kufanya kazi, kwa sababu kumekuwa kuna sheria nyingi ambazo kwa kiasi kingi ni kandamizi kwa ajili ya ubunifu. So serikali inashauriwa kuwa flexible na kuwa wezeshi ili iweze kuwekeza katika ukuaji wa kiuchumi na kuwawekeza wananchi kuweza kusambaza taarifa, lakini taarifa ambazo hazikinzani na sheria zetu. Pia kwa ajili ya young people participation, nimeshaongelea, participation is very important. Tujaribu kushiriki katika midahalo kama hiyo. A round of applause kwenu nyinyi kwa kuweza kutenga Jumamosi yenu leo kuja kusikiliza huu mdahalo. It's very important. Makofi kwenu. Yes. Ni jambo la maana sana kizingatia kwamba leo tunasikia kuna Kariakoo Derby, kwa hiyo mmetenga muda wenu mzuri vizuri. Na pia a recommendation for journalists, tunaambiwa kwamba true journalism is dying. Tumemsikia kaka Kennedy amesema hivyo, si ndio? Lakini pia to invest in content. Kuna neno nimelisikia leo sana, fact checking, fact checking. Si tumelisikia pia wote? Kucheck facts. Tusio wepesi wa kuforward taarifa kabla hatujajua ukweli wa hiyo taarifa. Evidence based. Okay. Kwa hiyo fact checking is very important. Tumeambiwa kuhusu Jamii Check, twende tukaangalie kama hivyo. Wangapi ambao wamesikia kitu hapa leo? Yeah? Alafu right after akisikia akaenda kukicheck kwenye Google yake. Au ndo hatuna data? Eh? Kwa mfano kama mimi nimesikia sheria ya usalama wa taifa, nikaenda nikaicheck hiyo sheria ya usalama wa taifa faster kabisa nijue inasema nini. Okay. So tuwe wepesi wa kutumia our gadgets. This thing is very very powerful. Ni kina nguvu sana kama yani zaidi unavyokidhania. Kwa mfano, kuna app inaitwa ChatGPT, si mnaijua? Eh? Tunaijua eh? Tunaitumia sana eh? Yaani ChatGPT inaweza ikakwambia maisha yako mpaka ukashangaa, hii huyu kanijuaje? So tuwe wepesi wa kuseek taarifa lakini kuzi fact check pia. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru. Nitamkaribisha kaka Joel.
Ya, naona kuna watu wachache hawapigi makofi, nishawajua hao ni watu gani. Hawa itakuwa ni Yanga. Baada ya kuona hali ya hewa nje wameanza kupata wasiwasi. Msiogope, msiogope, hii mvua inapita tu, haina uhusiano na mechi leo. Ya, kwa hiyo mimi nina kazi moja ndogo sana, sitawapotezea muda kwa sababu mengi yamezungumzwa na Imani amekuja kufanya majumuisho mazuri kabisa. Kwa hiyo mimi kazi yangu itakuwa ndogo tu, lakini katika panel zote tatu zimefanya vizuri, lakini moja imenikumbusha vitu vingi sana ni panel ya mwisho baada ya Kennedy Mmari kuanza mjadala wake na kisa kilichotokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Kennedy, tulikuwa wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tulikuwa wote kwenye siasa za Chuo Kikuu wakati huo mwaka 2015 16. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifurahisha sana Kennedy. Pole sana. Okay. Kwa awali kabisa ningependa kuwashukuru wote kwa ushiriki wenu katika mjadala na sifa kubwa ya mijadala mizuri au mjadala mzuri ni ule mjadala ambao hauishi. Mjadala huwa unaahirishwa tu, ila mjadala hauishi. Manake tutaendelea kujadiliana kwenye mitandao ya kijamii kama tulivyozungumza, lakini mwisho wa siku pia The Chanzo tunafikiria kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia siku zote, tutaendelea kuconvene matukio kama haya kwa lengo ya kuchagiza mijadala chanya kwenye jamii yetu.
Kwa hiyo niwapongeze sana washiriki wote, niwapongeze panelist kwa kazi kubwa walioifanya. Hakika mmetufaa sana, asanteni sana. Pia nipongeze timu ya The Chanzo ambayo imeweza kufanikisha haya, The Chanzo na timu ya Alama. Ningeweza kuwaita hapa mbele wote, lakini nikiwaita mbele haya matangazo yetu yanayoenda live saizi yanaweza yakakata, lakini tutambue mchango wao na kuwapigia makofi. Sambamba na timu ya The Chanzo, lakini pia kampuni ya Alama by The Chanzo ndiyo iliyofanya event planning, design zote mnazoziona zimefanywa na Alama by The Chanzo. Kwa hiyo kama unahitaji huduma ya namna hii unaweza ukawatafuta. Kuna kaka Abel hapa ndio anayehusika. Kaka Abel yuko wapi? Nadhani yuko nyuma kule. Unaweza ukamtafuta muda wote unapokuwa na matukio ya namna hii yanayohitaji ubunifu au kuorganize event kama hizi, unaweza ukawasiliana naye. Abel Shuma ni kaka mmoja, mtamkuta pale nje amevaa koti. Kwa hiyo karibuni sana. Na mwisho nipende tu kukazia alichokisema Tony. Sisi The Chanzo ni multimedia company, tunafanya shughuli za kiuandishi na tunayo majukwaa yetu, tunayo Tony alitaja website, lakini tunayo pia kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, ukiandika The Chanzo utatukuta, Instagram utatukuta, TikTok utatukuta, WhatsApp channel. Ukifungua WhatsApp kwenye status yako, ukisearch The Chanzo au ukiandika tu Chanzo utatuona kwenye status yako kwa ajili ya kupata updates za kila siku na matukio yanayoendelea Tanzania ambayo yamechambuliwa kwa kina. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe kwenye chakula, na nadhani dada Imani utatupa utaratibu mzuri wa kuelekea kwenye chakula kwa sababu tupo wengi na pale wanao serve ni wachache. Kwa hiyo dada Imani pamoja na ushers wetu watawaongoza. Nadhani utaratibu tutakaotutumia tutatoka kwa makundi kadiri vile ambavyo Imani atakuwa akielekeza. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, chakula.